Mkutano ulioandaliwa maksusi ukilenga kujadili biashara ya mazao nje ya nchi sanjari na kuangalia changamoto zilizopo, ambapo Waziri Bashe akatumia jukwaa hili kueleza hali ya uzalishaji wa chakula.
Utoshelevu wa chakula ni 100% na niwapeni tu good news. Bado watu wetu wa food security wanamalizia kucompile our data ya chakula kwa msimu huu ambao tunavuna. Uzalishaji wetu mwaka huu wa mazao ya chakula umeongezeka. Mfano maize, mwaka jana tulizalisha tani milioni 6 laki 4, mwaka huu tuna approach 6.8.5 close to 9 million metric tons.
Akanyosha kidole cha lawama biashara ya mazao nje ya nchi kwa kueleza serikali hainufaiki kutokana na kukosa mifumo ya kusimamia mipakani.
Tunauza mazao through our borders and then mazao yale zile inflow hatuzioni kwenye economy. Leo what the government is collecting as phyto charges na nini na nini katika boda ya Mtukula, and you all know how that border is busy. Mnajua kwa mwaka serikali inakusanya shilingi ngapi pale? 10 million tu.
Waziri Bashe akaeleza sasa dawa imepatikana, kwani kila mfanyabiashara ni lazima asajiliwe ili kuwa na taarifa zake, hatua inayopongezwa na wahusika.
Unaingia kwenye mfumo, unajua where the food is, unaenda kununua. You trade straight na mtu ambaye yuko kwenye mfumo, and this is how we can formalize. Na sisi kama wizara tunataka kudevelop a registry ambayo ina register traders wa export ambao hata mimi nikipigiwa simu na mtu kutoka nje, tunahitaji mfanyabiashara wa kufanya naye biashara Tanzania, we can recommend anyone who is reliable tulionaye kwenye database ya nini ya serikali.
Tunaimarishaje masoko? Moja ni kufanya ukaguzi wa weledi, wenye weledi kabisa kuhakikisha kwamba mazao yanayopelekwa nje yanakwenda na ubora ule ule ambao unakubalika na masoko ya nje.
Amezungumza wazi kwamba jambo hili ni kwa ajili ya kutaka kujua na si kwamba wanataka wasajili kwa maana nyingine, na nadhani kwa maelezo na kwa wale ambao watakuwa wamekuja hawatakuwa wazito kwenye kutekeleza lile ambalo waziri amelizungumza.
Dhumuni la mkutano huu wa waziri wa kilimo na wafanyabiashara hasa wale wanaouza mazao nje ya nchi limelenga kuirasimisha sekta hii ya biashara ya mazao ili iweze kuwa na mchango kwenye pato la taifa. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.